Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Februari 11 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Katika yale tunayokuandalia ni pamoja na uchambuzi ambao unaelekea hali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambayo ni hali ya ukosefu wa usalama, misukosuko pamoja na hali ambayo ni ya uvamizi wa nchi ya Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku M23 ikiripotiwa inaungwa mkono na nchi ya Rwanda, huku Rwanda ikionekana kupata sapoti kutoka nchi za magharibi kama vile Umoja wa Ulaya na wengine. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News, lazima tuangazie hapa kwamba kuna hali ya sintofahamu ambayo inaonyesha cheche au dalili mbaya kwenye mustakabali wa nchi au labda wa dunia mzima. Kwa nini hayo kutokea na kwa nini tathmini hiyo iwepo kwa namna hii? Kwa mujibu wa vyanzo vingi vya habari na ambazo haswa ni fununu zinazodokezwa, ni kuwa kuna dalili za vita ambavyo vyaweza labda kufikiwa vita vya tatu vya dunia, hiyo kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia cheche zinazoonekana kwa sasa. Wengi watajiuliza kwa njia gani au kivipi? Lazima tukumbushe hapa kwamba nchi ya Rwanda inapata sapoti kutoka nchi za magharibi kama vile Umoja wa Ulaya, lakini vile vile ikumbukwe hapa kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kwamba nchi za Asia bado kujionyesha kiuwazi, kuna dalili za kuwa nchi ya Urusi ikaweze ingilia kati kwenye mzozo huu ambao unaikumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda baada ya Rwanda kuivamia Kongo. Kuna fununu au uvumi unaosema wanajeshi wa Urusi pamoja na ndege zao za kijeshi zinazopatikana katika maeneo ya Chad pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati zikaweza kufanya kazi kuhusu mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kinachosalia labda ni filimbi inayosubiriwa kupigwa na refari ili kazi hizo zianze. Hakika wanajeshi wa Urusi walioko Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja na Chad wako umbali wa masaa mawili tu kwa ndege ya kijeshi kutoka mipaka ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mujibu wa mshikaji wa jeshi la Urusi mjini Kinshasa. Kuna hatari mbele kule tunakoelekea. Shirikisho la Urusi la Vladimir Putin, ambaye haswa alitia sahini makubaliano ya ulinzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aripotiwa kuwa yuko katika kizuizi au yani amejizuiza kuanza kazi za operesheni kuingilia kati kuhusu kuvamiwa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama nilivyoongelea kusubiri firimbi ya rifari, huyu anangojelea nenda mbele kutoka kwa kamanda mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye si mwingine bali ni rais wa nchi hii Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi, ili kuingilia kati, kwani tayari iko katika Jamhuri za Afrika ya Kati, yani Jamhuri ya Afrika ya Kati. Bila shaka ushahidi wote wa nyenzo uliokusanywa katika Sinema za operesheni za kijeshi katika majimbo ya mashariki inaonyesha kuwa vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinapigana dhidi ya NATO. Narudilia hapa kusema bila shaka kuna ushahidi tosha kwamba ushahidi wote wa nyenzo uliokusanywa katika sinema za operesheni za kijeshi katika majimbo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaonyesha wazi kuwa vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo wanapigana dhidi ya NATO, yani Jumuiya ya Nchi za Magharibi NATO ndizo zinazopigana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kuwa usemwa M23 AFC RDF jeshi la Rwanda. Na ni katika hali hiyo ndiyo nilitangulia kusema kuna cheche au dalili zinazoonyesha kwamba huenda kukatokea vita vitatu vya dunia. Vinaweza vikatokee au la kupitia diplomasia, au la ni kusema yawezekana kama vile haiwezekani. Nitajaribu kurejelea kwa mara ya tatu au kwa mara nyingine tena kwamba fununu ziliyoko ni kwamba kuna hakika ushahidi wote wa nyenzo uliokusanywa katika sinema za operesheni za kijeshi katika majimbo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulionyesha wazi kuwa vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo wanapigana dhidi ya NATO, Jumuiya ya Ulaya, Marekani na majimbo yote ya Kiafrika ambayo yanategemea misaada yao ya kifedha kwa maendeleo na ambayo hayana ushawishi wa kidiplomasia au njia za kijeshi hata kidogo za kifedha kutetea uadilifu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani kuna hata nchi za Afrika ambazo wote wanaungana na NATO, Jumuiya ya Ulaya, Marekani na zile zingine nchi ambazo zinawategemea hao wote, hao wako nyuma upande mmoja, ikimaanisha ni wao wanaiunga mkono nchi ya Rwanda. Na katika majimbo kadhaa madogo kama ilivyokuwa kwa jirani yetu moja kwa moja, yani Sudan, na mbali zaidi huko Yugoslavia ya zamani, hiyo hali iko ikionyesha dalili nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikaingie katika hali hiyo. Kama suluhu zito ni Urusi peke yake inayoweza kuweka mizani ya ugaidi na kunyamazisha sauti za buti za magaidi ambao tayari wamezingira mifereji yetu, kwani imefanya vizuri sana ndani ya nchi tatu zenye utajiri wa malighafi za kimkakati za Sahel, yaani Mali, Burkina Faso na Niger, ambazo zote zimefunga hata kambi za kijeshi za Marekani, yani za Amerika la Amerika na Ufaransa kuangukia mbingu. Ni kusema hali iliyoko hivi sasa ni kwamba nchi za magharibi, Umoja wa Ulaya, tulizungumzia hapa NATO na wengine wote hao wanachangia kwenye mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hali hii inapelekea nchi ya Urusi kuweza kusaini mikataba na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuna vifaa pamoja na ndege za kivita ambazo tayari vimejiandaa kwa ajili ya kuingilia kati, lakini kinachosubiriwa kama alivyotangulia kusema ni filimbi ya rifari, yaani kinachosubiriwa ni rais wa nchi Mheshimiwa Felix Tshisekedi kuweza kupiga filimbi au kuleta izini Ya kazi kuanza. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, lazima tuendelee kuangazia hapa kuwa hali inayoonekana ni hasara inahusu zana ya amani ya silaha, kauli mbiu iliyoandikwa kwenye katuni ya kituo cha utamaduni cha wanajeshi huko Madrid. Kadhalika, kwa bajeti ya kijeshi inayozidi dola bilioni kadhaa za Kimarekani, sheria mpya ya mipango ya kijeshi sasa inaruhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha inalinda uadilifu wa eneo lake bila kuogopa chochote kwa kujizatiti kwa jeshi lisilozuilia na hasa silaha za kuua. Inamaanisha wazi kwamba kwa hali tulionayo hivi sasa na kule ambako tunaendelea au tunaelekea, yamkini hali ikawe mbaya, na ndiyo maana tumejipa maswala ya kusema au maswali. Je, vita vya tatu vya ulimwengu vikatokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Hilo ni swali, wala hatukuthibitisha kwamba vita vya tatu vya ulimwengu vitatokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini cheche ziliopo pamoja na dalili huenda watu wakafikia huko. Waziri wa mambo ya nje wa shirikisho la Urusi Sergei Lavrov atafanya ziara ya kiserikali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika robo ya moja ya 2025, yaani mwaka huu 2025, katika robo ya moja waziri huyu wa mambo ya nje ataweza izuru au kuitembelea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiandaa kwa ziara ya serikali ya Rais Vladimir Vladimirovich Putin huko mjini Kinshasa. Yaani kwanza ni waziri wa mambo ya nje atakayetangulia ili kuandaa ziara atakayoifanya Rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin. Hakika bibi waziri wa nchi, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Francophonie, nchi zinazoongea Kifaransa, zungumza Kifaransa, wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Therese Kayikwamba Wagner alizungumza Jumapili iliyopita Novemba 10 huko Sochi, Urusi, na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kando ya mkutano wa kwanza wa mawaziri wa jukwaa la ushirikiano kati ya Russia au Urusi na Afrika. Majadiliano kati ya watu hao wawili yaliweza kulenga katika kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika mifumo ya nchi mbili na pia mifumo ya pande nyingi ambayo ilifikia kilele kwa kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano kuhusu mashauriano ya kisiasa. Wakati wa mkutano huo, kitengo cha mawasiliano cha Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinaripoti kuwa mkuu wa diplomasia ya Kongo alitambua jukumu maalumu lililofanywa na shirikisho la Urusi pamoja na uungaji mkono wake wa kudumu katika kutafuta suluhu la kudumu kwa hali ya wasiwasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafasi hiyo imetolewa sasa kwa mwanadiplomasia Therese Wagner Kayikwamba. Basi tuiachie majira muda, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Labda kabla tuachane, swali ni je, vita vya tatu vya ulimwengu vitatokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa nchi za magharibi NATO, nchi za Ulaya, Umoja wa Ulaya na nchi zingine za Afrika ambazo wanategemea nchi za Marekani na wengine wote wakiwa upande wao kuisaidia nchi ya Rwanda na Russia pamoja na wengine, tukichukulia Uchina na nchi zingine za Asia wakiunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa uwanja wa mapambano itakuwa ni wapi kando ya ardhi ya Kongo? Tuendelee kuyaachia majira muda. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Kila ambacho takuomba wewe ambaye uliandamana nami tangu mwanzo hadi mwisho, kabla uondoke, usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, kucomment na kushare kwa wengine, yaani kupartager.
Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa sana kwa Kuna Nini News, na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi asante kwa kuandamana nasi.